Kwanza niseme kwa lugha ya Kiswahili ati leo tumekaribisha watu wa Kiambu, wale ambaye ni wabunge wa kaunti ya Kiambu ambaye leo hii wamejihama kutoka chama cha Jubilee, wamejiunga na chama ya NASA, na vile vile walikuwa wameletwa na viongozi wetu kutoka eneo la Kiambu. Sisi vile tulitangaza jana, tutazuru eneo kaunti ya Kiambu kesho. Baadaye tutazuru eneo zingine ya mkoa wa Kati kama Murang'a, Nyeri. Tutaenda katika kaunti zote za taifa letu la Kenya kama wananasa, na tunasema ati wakati mabadiliko imefika ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Na ina vizuri ya kwamba wakaaji wa eneo ya kati wanaona mwangaza, wanajua ile propaganda ambayo imekuwa ikienezwa. Kuna watu wengine ambayo wanachukia watu wa eneo la kati. Watu wakaaji wa eneo la kati ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kama kuna shida, Wakenya wote wanahisi hiyo shida. Kama uchumi umeporomoka vile umeporomoka sasa, kila Mkenya anasikia uzito yake. Maana yake hakuna duka tofauti la watu wa eneo la kati na watu wa Nyanza au wa eneo la magharibi au pwani na kadhalika. Kama elimu kuna shida na utata, kila Mkenya wanasikia. Kama kuna shida kwa upande wa afya, hivyo hivyo, miundo msingi na kadhalika. Tunasema hii ni mapinduzi ya kiamani, na tunasema nane nane itakuwa ni mwanzo. Nane nane itakuwa ni mwanzo ya hiyo mabadiliko ambayo tutafanya katika taifa letu. Na tutaanza Ijumaa ijayo kwa maombi, yani itakuwa ni Sabasaba kwanza. Nakumbuka Sabasaba wakati mimi na Matiba na Rubia tulipata shida. Siku hiyo tutakuwa na maombi hapo Uhuru Park. Na baada hiyo tutakuwa na mkutano kule Kamkunji. Naye kuanza hiyo ziara ya kuelekea nane nane. Tutakuwa na Sabasaba, baadaye kutakuwa na nane nane. Nane nane ndio siku yenyewe kabisa Wakenya wako na date na Jubilee, siku ya ukombozi. Kwa hivyo shukran sana, na tunakaribisha hao ndugu wetu ambao wamefika hapa kwa ukarimu ndani ya mwongozo ya muungano wa NASA.
Naitwa Shadrack.